Wapendwa wasikilizaji wanaotutazama na kutuangalia, tunawasalimu jambo. Sisi ni watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo. Tunawasalimu tena. Tunafika muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu, lakini tuna mualikwa wetu ambaye ametuandalia mada ya leo. Karibu sana kwa mwalimu.
Asante sana kwa watazamaji, tena tunakushukuru mwenzetu namna unavyotukaribisha. Tuwafahamishe ya kwamba tuna mada leo ambayo tumependelea kuzungumza nanyi. Mada yetu
Asante, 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 asante mwalimu. Mimi kwa majina naitwa Thomas Mugorozi nikiwa na ndugu.
Bia Mungu Butoto.
Asante. Sasa mwalimu, karibu sana. Umetuandalia mada gani?
Asante sana, tumeandalia wasikilizaji wapendwa wanaotutazama, wale wote ambayo wanaofahamia vipindi vyetu mara kwa mara. Tumewaandalia mada nzuri ambayo inayosema kwa nini tunakula au kwa nini unakula.
Kwa nini tunakula? Asante sana mwalimu. Kwa nini nimekula au ninakula? Na kwa nini unakula?
Ndiyo tunakula kwa nini?
Kwa nini sisi sote tuna? Asante mwalimu.
Kwa nini?
Ndio. Sawa mwalimu, asante sana. Sasa tunaambia wasikilizaji na watazamaji ambayo kabisa mkuwe makini tujue kwa nini ninakula, kwa nini unakula, kwa nini anakula. Sawa, asante mwalimu, sasa karibu.
Asante sana kwa sababu ni maongezi ambayo inaweza kusaidia jamaa zetu. Tunajua wababa, wamama, watoto wote ni faida kwao, tunaweza wakaribisha wawe karibu yetu, lakini tukiomba.
Amina.
Nyuma ya kuomba njo tunaingilia mada kwa ajili ya kuzungumza na wapendwa na wasikilizaji na watazamaji. Tuombe Mungu.
Amina.
Asante Baba wetu Muumba, uishe mahali painuko pahali pa mbingu, jina lako lipewe sifa.
Amina.
Watazamaji, wasikilizaji kokote walipo, tunaweka mikononi mwako muda huu na saa hizi, ili uwakope masikio ya kusikia, uwape ujuzi wa kuelewa. Tuna imani ya kwamba utakuwa nasi kwa mazungumzo hii ambayo tunaotaka kuzungumza. Wote watusikilize namna unavyotaka, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amena. Amena. Asante, asante sana mwalimu.
Ndiyo,
Karibu sana kwa mada hii. Wale wanaotusikia tumewaambia ya kwamba sisi ni watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo, mkiwa pamoja na Thomas Mugorozi pamoja na mwalimu wetu ambaye tumealika Byamungu Butoto. Karibu sana.
asante.
Umetuambia ya kwamba tunataka ongea kwa neno linalosema kwa nini tunakula. Sasa mwalimu, kweli kwa nini umeandaa kipindi hichi au mada hii? Kukula, nadhani watoto wanakula, wamama wanakula, hata wapapa wanakula. Kwa nini umeandaa kipindi hiki
Kuna sababu zilizosababisha tunaandaa kipindi kwa nini tunakula. Sababu watu wamekwisha pita kinyume ya namna Mungu ameumba mwanadamu, akamuumbia chakula ambacho anaweza kukula ili aishi. Aishi. Mungu alimuumbia chakula mwanadamu kusudi aishi, na chakula hicho alikiandaa mbele na hayaumba mwanadamu, kwa sababu alijua ya kwamba mtu ataishi. Kisha kwanza akaumba chakula ambacho kinaweza mfaria. Sasa mwanadamu wakati alipomuumba akamuagiza namna atatumia chakula hicho. Nyuma mwanadamu kwa sababu ya dhambi alijibunia yeye, akajitafutia vyakula vingine kinyume ya ile ambayo Mungu alimuagiza.
ambavyo Mungu hakuumba, ambavyo Mungu hakuumba?
Chochote ambacho Mungu ameumba, kama vile unavyoniuliza mkitabu ya Mezali sura 16 mstari wake ni wa 4, kina mafaa kwa namna yake, sababu hakuna kitu ambacho Mungu ameumba kusudi kisitumike kazi yake.
Ndio,
Kwa benye aliumbia batu babikule, kwa benye aliumbia batu babifuge, babitawale, kila kitu kina sehemu yake, kwa sababu yenyewe sababisha Mungu anaumba kila kitu.
ndio, Ndio. Asante mwalimu. Kumbe kuna Mungu kwa kuumba mtu kwanza alitanguliza kile ambacho atakula.
Ndiyo.
Vinaandikiwa wapi mwalimu?
Kitabu ya Mwanzo ukiona namna Mungu aliumba siku ya tatu, Siku ya tatu alipokuwa kiumba kifanya, alipofika siku ya tatu aliumbia mwanadamu chakula ambacho atakachokula.
Siku ya tatu. Ndiyo.
Mkitabu ya Mwanzo sura zake ni 1.
Mwanzo.
Watu ambao wanaotutazama, watu ambao wanaotusikiliza, ni sura 1 mstari wake ni wa 12.
Mwanzo.
1 mstari wake ni wa 12. Yule ambaye anayesoma, yule ambaye anayejua maandiko matakatifu, Mungu hapo ndo kwenye Mungu aliumbia mwanadamu vitu ambavyo vinaweza mfaria, muko mboga, muko matunda, muko nafaka, yote Mungu akaiumbia mwanadamu.
Ndiyo.
Alikuwa bado hajamuumba. Alipomaliza muumba, kitabu ya Mwanzo sura 1 mstari wake wa 29, akampatia vyakula.
Vyakula vyakula gani alimupatia?
Alikuwa tayari amekwisha muumba na chakula alikuwa amekwisha kukiandaa.
Ndiyo.
Sa wakati anapomaliza muumba akamwambia hivi, Mungu akasema, tazameni.
Ile ni shairi gani?
Kitabu ni Mwanzo sura 1 mstari wake wa 29.
Asante. Mwanzo sura 1 20.
29.
Asante.
Mungu akasema, tazama, nimewapa ninyi kila mboga ikizaa mbegu iliyo juu ya uso wa nchi, na kila mti ndani yake ni tunda la muti likizaa mbegu, kwenu itakuwa kwa chakula. Mungu wetu apewe sifa.
Amina.
Ni kusema ya kwamba wakati Mungu alipoumba mwanadamu, alimuumbaka na alishatangulia kumutengenezea kitu ambacho itakachokula.
Kweli, kweli, kweli.
Kisha wakati alipomaliza muumba akamwambia ya kwamba vyote venye uko unaona venye biko hapa kwa hii dunia haiko vya kukula, uko venye utatawala, uko venye utakula, na benye vitakufaria kufatana na hali ambayo biko mbele zako utakuwa unaviona. Akasema sasa benye utakula akabitia pale. Njoo pale kwenye tunasoma kitabu ya Mwanzo sura zake ni 1 mstari wake ni wa 29. Na Mungu akubariki.
Asante mwalimu, asante sana. Hapo tumezingatia ya kwamba wakati Mungu aliwaza kuumba mtu na vitu, kwanza alianza kwa kile ambacho kitakuwa maana kwa mtu.
Ndiyo.
Tumesikia ya kwamba kile ambacho mtu atakuwa anakula ni cha maana kwake kuweka tumboni, alikiumba kwa siku ya ngapi? Ya tatu. Asante mwalimu.
Asante.
Sasa mwalimu, ningali tu na wewe kwa kuuliza kweli. Unaona mama, watoto, hata na watu wote, tuseme kwa mtu kuanzia kwa miezi 6 mtu anawaza chakula, anaanza kukula. Weye umeandalia hii somo tu, hii somo. Unaona wamama, watoto wote wanakula, hata ile yote wanakula. Tuseme jinsi mimi nilivyo, jinsi na watu wengine wanazoea kabisa, vile ambavyo watu wengi wanazoea kula viliumbiwa kwa siku ya tatu. Tuseme mboga na vyengine kadhalika, vya mingi viliumbiwa kwa siku ya tatu. Kwa nini kabisa umeandaa? Kwa nini tunakula? Watoto wanajua kula, wamama wanajua kula. Hata mimi ukinipatia chakula mimi naweza kikula saa hii na saa 4 mimi nakula vile vile. Kwa nini?
Kuna faida kwako na kuna faida kwa watazamaji. Ndio maana tulipenda tuambie ya kwamba wengi wanaishi kwa kula. Wengi wanaishi kwa kula.
Ndio, ndio.
Lakini Lakini mwanadamu anakula kusudi aishi. Sikiliza namna ninavyozungumza.
Ndio.
Wengi wanaishi kwa kula.
Wengi wanaishi
Wengi ulimwenguni wanaishi kwa kula. Lakini mtu anapaswa akule kusudi aishi.
Donc mtu haezi ishi kwa kula.
Ndio.
Lakini mtu anaweza kula
kusudi aishi.
Ndio.
Maana yake anaweza kujua kile ambacho anaweza kula kusudi kimusaidie, kiongeze mavitamini ambayo inayohitajika mumwili wake, akulie kuishi, asiishi kwa kula. Lakini sasa unaweza kusema sasa mtoto wa miezi 6 anakula, kumbe anakula tu, anakula tu, lakini hayue kinachosababisha mtu akule.
Si basi Mungu aliumba vitu kusudi watu wakwe wanavikula.
Ndio maana tulipenda
Mungu aliumba chakula kusudi mtu akikule. Kama uko nacho unaweza kikula.
Ndiyo maana tulipenda kuzungumzia mada hii, tuoneshe watu ya kwamba kuko vyakula ambavyo tunavyostahili au tunavyokubaliwa kula na tuko na wakati wa kuvikula.
Ndio.
Kuna wakati
Kumbe kuna chakula ambacho mtu anastahili kukula na kile ambacho haki.
ndiyo hakikubaliwi.
Sawa, chakula gani mwalimu?
Nawaza ya kwamba
Mungu alisema kuna chakula ambacho tunapasha kula na kile ambacho hatustahili kula, na ijapokuwa we umesema ya kwamba Mungu aliumbia mtu chakula yake kwa siku ya tatu. Ni kusema kile chakula ambacho, kila kitu ambacho kiliumbia kwa siku ya tatu mtu anapasha kikula.
Mu Biblia ndiyo maana tulipenda mada hii.
Ndio.
Kuna wale ambayo Nabii Isaya aligairi, akawagairi mzuri mzuri.
Isaya
Isaya sura zake ni 55, mstari wake ni wa 4, wa pili.
55. Ndio. Wa pili. Isaya 55 mstari wa pili.
Batakosoa bandike na 5 mstari wake ni wa pili.
Ndio, kunasema
Biblia inasema, kwa nini munatoa fedha kwa ajili ya kitu kisicho chakula? Unaona? Unaona mtu anakamata pesa zake, anakamata makuta zake, ananunua kitu ambacho si chakula.
anaenda nunua chakula.
Unaona ya kwamba kumbe maana yake kuko vitu vingi ambao vinakuwaka na sio chakula. Lakini sasa wanadamu kwa sababu ya kutojua anakamata pesa kiwango, inaweza kuwa pesa nyingi au inaweza kuwa pesa ndogo, anaenda kununua kitu ambacho sicho chakula, na kazi yenu kwa kitu kisichoshibisha. Unafanya na vitu, unauza vitu vyenyewe vitakushibisha. Ngoja kwanza nikwambie sawa mfano. Kuko bantu benyewe wanauzaka pilipili.
Pilipili.
Unaona pilipili?
Si pilipili sinaleta apeti.
So, lakini unaiua pilipili.
Mimi watu wa mingi wanasema inaleta apeti, inafanya nini?
Na wengi wakati wanapoitumia umoja huida na ikiwala.
Ndio.
Unaona,
Unaona wakati mtu anaikula kabisa sura inageuka.
inawasha kwenye mdomo, hata wamoya machozi inatiririka. Unaona, na amepana pesa zake kusudi anunue pilipili.
Ndio, hilo fungo ndivyo inasema.
So unaona? Unaona mtu anaweza nunua vitu, ni vitu vingi. Kama vile unaonaka mtu anaenda sokoni, anauza masigareti.
Sigareti.
Sasa yeye anasema sasa ni kitu tu anaona ni ya maana yeye mwenyewe.
Ndio.
Ni kitu ambacho hakina maana, hakiwezi mfalia, kinaweza haribisha mwili wake. Na tukirudia kwa chakula cha asili kile ambacho Mungu ameambia mwanadamu, watu wanapaswa wajue chakula cha kukula.
Ndio. Sasa naona Mungu alikuwa na manabii hata na mitume, au hawakutumia chakula hiyo au kila kitu ambacho Mungu aliumba kwa siku ya tatu hawakutumia au walitumia?
Amna, amna. Amna. Ni kusema ya kwamba Mungu alipoumba aliandalia mtu akajua sasa hiki kitamfalia. Mungu anatupendaka, ndio maana aliona hata umba mwanadamu na bado hajamuumbia chakula.
Ndio.
Chakula hicho chenye alimuumbia kiko ndani tabaka tatu au aina tatu. Alimuumbia matunda kusudi iwe chakula kwake. Akamuumbia nafaka kusudi kiwe chakula kwake. Alimuumbia na nyingine ambayo inaweza msaidia kama vile mboga majani. Mboga majani ni zile ambao watu wanadharau mara kwa mara. Tungelisema kama vile lengalenga, si unaona lengalenga ni kitu ambayo kinakuwa mahali pengi uko kwenye inakomaliaka Jumatatu wanaanza ivuna, lakini hawapende kuitumia. Anaweza yeye mwenyewe kupeleka hiyo lengalenga ya kwake, anaipeleka sokoni, anarudiana vitu vyenyewe havina mafaa, benye havifalie mwili wake. Kumbe mwanadamu anapaswa kula chakula ambacho kina mafaa kwake, sababu tunaishi kufuatana na chakula tunachokula.
Kwake.
Unapokula vibaya utageuka mtu mbaya.
Ndio.
Sana sana unaona watu wanapenda kutumia chakula ambacho kinatoka kwa wanyama. Njoo utakutanisha wasichana wengi wamegeuka kama wale wanyama, unakutanisha wanaume wengi vile vile. Ndio maana maandiko matakatifu inasema ya kwati tunapokula na tunapokunywa tukuwe tunafanya kila kitu chochote kwa kumpendeza Mungu.
Kwa kumpendeza Mungu.
Naandikiwa mkitabu ya Wakorinto wa kwanza Sura 10 mstari wake wa 23.
Kumbe kuna chakula cha kumpendeza Mungu na ambacho hakimpendezi Mungu.
Ndiyo.
Mungu basi, Mungu hiyo chakula inampendeza namna gani? Mungu hakuli, hakunywi, kinampendeza namna gani?
Nakwambia ya kwamba miili zetu ni hekalu ya Mungu. Miili zetu ni hekalu ya Mungu. Kusema ya kwamba mahali ambapo Mungu anakaa ni ndani ya mwili wako.
Ndani ya mwili yangu na
ndani ya mwili wako, ndani ya mwili wangu, ndani ya mwili wa ule mtu ambaye anayetutazama.
Ndiyo.
Sasa mule kwenye Mungu anakaa, hawezi tiamo kitu kichafu, kitu ambacho hakina maana, kitu ambacho hakiwezi faria mtu, hauwezi kiweka katika hekalu la Mungu. Maana yake kuna vitu ambavyo vinaitwa najisi. Ndio maana mu kitabu ya Matendo ya Mitume sura zake 10 mstari wake wa 13.
Matendo ya Mitume
Sura 10 mstari wa 13. Petro alioneshwaka kitu ambacho kilikuwa vitu, malaika wakamwambia ase amuka ukule.
Petro.
Petro, amuka ukule.
Chakula inatoka kwa malaika.
Chakula inatoka kwa Mungu. Asa malaika amuka ukule. Petro alipotazama akaona mko vinajisi. Vitu vyenye ni vinajisi. Yeye alisema akatumia kauli akasema, tangu mimi niishi, tangu mimi nizaliwe, sijawahi kamwe kukula chakula cha namna vile. Maana yake uko chakula chenye hakikubaliwe kwa miili zetu, Kwa sababu miili zetu ni hekalu la Mungu.
kwa miili yetu, kwa hekalu la Mungu. Ndiyo.
Haupaswi kutia kila kitu, kila kitu haikubaliki.
Lakini Petro yeye alikuwa Myahudi nadhani. Kuna wakati alikuwa hata na gairi na watu. Sasa hii chakula, kuna mtumwa mwingine ambaye alikatara chakula, alisema kuhusu chakula.
Na waza ya kwamba sio yeye mwenyewe. Paulo naye amezungumzia maneno hayo.
Ndio.
Na tutapenda soma andiko, sura zake ni 6, kitabu ni Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza.
Wakorinto wa kwanza sura 6, mstari wake ambao utakayesomea pamoja ni wa 12. Biblia nayo inakuja ikisema hivi kwa mtazamaji na msikilizaji, ili watu wakuwa wanajua ya kwamba sio kukula kula tu, na kuna wakati wa kukula, nayo tutaizungumzia.
Ndio.
Sura 6 mstari wake ni wa 12. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini vitu vyote havina faida. Nikusema Huyu ni Paulo mwenyewe anazungumza.
ule ni nani amesema hivyo?
Anasema ya kwamba vitu vyote ni halali kwa mwanadamu. Lakini vile vitu vyote havina faida kwa mwili wa mtu.
Halali ni kusema vitu vyote viko mbele yake.
Ndio.
Kabisa viko mbele yake, anaweza kamata kila kitu chote.
Ndio.
Lakini vyote si vya maana
kwa mwili wake. Maana yake unaweza kuona vitu viko msoko na wengine wanavichuruzaka.
Hapo nimesikia.
Unasema sasa hiyo chakula ya kwetu yenye tunazoberea mara kwa mara tunaweza tukaitumia. Lakini na kile kitu ambacho unapenda kutia mwili wako hakina faida. Wao wenyewe wanakuliaka kushibisha tumbo, ase tumbo ivimbe. Anaona tumbo ase imeenda mbele, ase
Lakini ikivimba unashiba. Hapo umeshiba.
Tumbo inaweza kuvimba kweli. Na hamuna hata vitamini hata moja. Bali kukulia mavitamini. Na wase hii chakula ni ya kujenga mwili, hii chakula ni ya kuimarisha maungo, hii chakula ni ya kukinga magonjwa katika mwili wako.
Sasa mwalimu, umenikumbusha swali moja nikauliza hata kwa wasikilizaji na watazamaji wetu wakuwe kabisa na nasikia mzuri. Kumbe chakula, wewe uko mwalimu pasta, umetuandalia mada ambayo inasema kwa nini tunakula. Wewe ungefundisha hata unabii, hata unaona Ukristo wa kweli. Mimi umeandaa mada inasema kwa nini tunakula. Kweli, kumbe hapa nimesikia ya kwamba kuna kabisa kuna tofauti kati ya chakula na Ukristo au vinaambatana.
Wakati mtu anapokula vizuri, anakuwa Mkristo mzuri. Unaona wengi ambao unaona hapa nje.
Unaona wamekwisha kujiséparer na wenzao, unaona wamekwisha kujigabura gabura makundi. Wengi imetokana na namna wanavyokula.
Namna wanavyokula.
Anapokula vibaya inamwambukiza yani estomac, inakuwa estomac ile ya mabishano. Yeye anakuwa anabakia mabishano tu, mabishano tu, anaona kuliko abakilie vile, anasema tujitenge bwana. Unaona amejitenga kufuatana namna ametumia chakula. Ukitumia chakula nzuri itakufanya Mkristo wa mzuri.
Wa mzuri. Sasa mwalimu, kwa sababu mada zetu hazituruhusu tuendelee kabisa, naona saa zinakimbia sana. Sasa chakula gani mtu anaweza kula anaimaliki au anakomala kwa kimwili hata na kwa kiroho?
Nawaza ya kwamba wapendwa, kama vile tumewaambia mkitabu ya Mwanzo sura 1 mstari wa 29, ni kurudilia chakula kile cha asili, kile cha zamani. Wakati Mungu alipoumba mwanadamu akamweka ulimwenguni, alimuumbia chakula. Hiki chakula kinafaa kwa mwanadamu akikula kusudi aishi.
Chakula gani kusudi kumbusha watazamaji na wasikilizaji?
Nilikuwa napenda kwanza niwaambie ya kwamba ni aina tatu. Kuko benye wanaita matunda. Ni chakula kwa mwanadamu.
Ndio.
Kuko ya pili yenye wanaita nafaka, ni chakula kwa mwanadamu. Kuko yenye wanaita mboga, ni chakula kwa mwanadamu. Anapaswa kula kusudi aishi.
Mboga?
Mboga majani.
Wengi. Mwalimu, ukisema mboga nimesikia hata kanyama, tuseme kwa lugha kwa leo mtu, kwa sababu ukisema mboga watu wanasikia nyama, kanyama kako kabisa.
Hamna, wengi wanapaswa wajue ya kwamba katika andiko ile ile ya kitabu ya Mwanzo sura 1 mstari wa 30, wanyama nao Mungu aliwaumba.
Ndio.
Alipoumba wanyama akaumba mwanadamu, alimuagiza kuwatawala, sio kuwakula.
Sasa aliwaagiza kuwatawala wafanye nini?
Amna, Biblia maandiko matakatifu na amuna inavyozungumuza.
Ndio.
Mkitabu ya Mezali, hata ikuwe kondoo, ikuwe ng'ombe, ikuwe mbuzi, ni ya kuuza shamba na kuuza mavazi, inaandikiwa mkitabu ya Mezali.
Ndio.
Sababu mara kwa mara wakati mtu anapoona mafugo yake anawazaka sasa ni ya kukula, pana, ni ya kusaidia uze shamba, ni ya kusaidia uze mavazi, ni ya kukidhi mahitaji ya familia ya kwako wakati yenye unaiuza. Sasa hii chakula yenyewe wanazungumuza mkitabu ya Zaburi sura zake 104, mstari wake ambao tutakayesomea pamoja ni wa 14. Kuna namna Biblia ilivyosema. Kitabu ni Zaburi 104 mstari wake ni wa 14. Anafanya majani kutoka kwa ajili ya ng'ombe na mboga kwa utumishi wa mtu, ili apate kutoa chakula toka nchini. Mungu wetu apewe sifa.
Amina. Tafadhali mwalimu.
Maana yake chakula chenye mwanadamu angelipaswa kula ni chenye kinatoka mwinchi. Kenye kinatoka mwinchi, maana yake muaizi, muudongo. Kile chote ambayo kinachochipuka ndani.
Lakini nimesikia na ng'ombe ameiumbia chakula.
Ndiyo. Hakuiumba kama chakula. Hakuiumba kama chakula.
Chakula ya mtu.
Aliona kama ng'ombe nayo itakula. Itakula. Mu Biblia wanasema ya kwamba ng'ombe, mafugo yote nayo inatarajia, inachunga kusudi Yesu akuye azikomboe. Zinaliaka wakati yenye wako nazichinja. Unaona mwanaume anakamata mpanga, anapiga kung'ombe, anaichuna, anaichinja. Unaona ng'ombe inalia, inayumba, inaenda huku, inaenda na huku le. Sababu ya huzuni, Yesu akikuya anaweza tazikomboa.
Naweza tazikomboa.
Sasa.
Ndio. Sawa mwalimu. Sasa naona wewe umesema ya kwamba hizo nyama ambazo Mungu ameumba kusudi ng'ombe, tuseme kondoo, hata na mbuzi, watu wengi walikuwa wanazoea kuzikula. Kumbe nazo Mungu ameziumba zikule kumayani, zilete utajiri kwa mtu.
Ndio.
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 Lakini si chakula ya kukula.
Sio chakula.
Sio chakula.
Sio chakula kabisa.
Sio chakula, asante kwa
Mwanadamu alipoasi kutoka ndani ya safina, alimwambia ya kwamba akamkubalia kukula nyama, lakini akasema nitataka na uhai wako kupitia damu ya wanyama. Msema ya kwamba hizi nyama zinapunguza maisha ya mtu. Maisha ya mtu. Vile vinaandikiwa mkitabu ya Mwanzo, tataka Damu yako kupitia hizo nyama ambazo unazokula. Sababu mtu anapokula nyama anapaswa jua ya kwamba nyama zinapunguza masiku za kuishi kwa mwanadamu.
Sasa mwalimu, kwa watazamaji na wasikilizaji, chakula gani unaweza ambia watu wakuwe wanakula? Umesema ndio, nimesikia umesema kabisa matunda, mboga majani na nafaka.
Ndiyo.
Sasa chakula gani umeandalia mtu akuwa anahemea msoko kuliko kuuza nyama, kuliko kuuza hizo nguruwe tuseme na nini? Chakula gani mtu anaweza hemea?
Nilikuwa napenda niambie watazamaji na wasikilizaji, hata kile ambacho tunachokubaliwa kuna namna ya kukikula. Kuna namna ya kukikula. Kama vile mkitabu ya Mhubiri sura zake ni 10 mstari wake ni wa 16. Biblia idukubalie kukikula kula. Ndio maana Biblia isemaka seme ole we nchi ambayo unayo mfalme ambaye anayekula asubuhi, anakula asubuhi asubuhi. Maana yake wamezungumza ya kwamba ni mtu mwenye anakulia katika saa ambazo hazifai. Chakula ambacho tunachokubaliwa kukula, tunapaswa tujue ya kwamba kama asubuhi tunapata chakula, katikati ya chakula na chakula nyingine mpite saa 5 au 6.
Si hapo mtu atagonda mwalimu?
Amna. Wakati mtu anataka
Kama uko na chakula unaweza kula hata saa nyuma ya saa 2 unakula mwalimu.
ni kusudi utake afya yako ikuwe nzuri. Kama unataka afya yako ikuwe nzuri, kati ya chakula na chakula kingine mnapaswa mpite saa 5 au saa 6. Kama ulikula sweteri au saa 1 za asubuhi, subiria chakula tena uipate midi, njoo ukule chakula. Kama umekula midi 12h juste, subiria tena ukule chakula 18h juste. Itakufaria katika maungo yako. Wale ambao wanaokula saa ambazo hazistahili, na wengine wanakula usiku, wanakulia katika giza, ndani ya giza. Inaandikwa mkitabu ya Mhubiri sura zake ni 5 mstari wake wa 17. Biblia inakataza watu ambao wanaokula chakula katika giza, inawaletea magonjwa.
Magonjwa.
Unaona kuko mama wenyewe wanachungaka se chakula utaikula usiku, ase watoto yangu baramuke ndio wenyewe habana njala. Ile inasababisha watoto wanafika mkitanda, njo anaanza kukua na rota ndoto zenye hazina maana, bamoya njo kwenye Amekula usiku na anaenda lala pale pale.
Kwa sababu amekula usiku. Amekula wakati ya giza.
Wa giza, gizani.
Gizani.
Inaandikwa mkitabu ya Mhubiri sura 5 mstari wake wa 17. Msomaji, mtazamaji aende some andiko hiyo. Kukula katika giza busiku, unaona watoto wako wanabaramusha mkitanda, ramuka ukule. Mtoto anakula mwa ile busiku, inaleta madhara katika mwili wa mtu. Sasa umeuliza sasa ni chakula gani chenye mtu atakula? Kile chenye unakubaliwa kukula, nacho unapaswa ujue saa za kukikula.
Ndio.
Haiko kukula kula tu ase mimi nafika wakati unaenda unakula, pana. Jua kuko saa za kukula, kuko saa za kupumzisha mfuko wa chakula, sababu chakula unapokikula kinamalizaka saa 3 mwestoma. Kinashuka matumbutumbu saa 3. Njoo matumbutumbu ikisha kicheua mzuri, kinaanza kutengana, vile vya mubaya vinashuka, unaenda kuvipeleka ku toilette, vile vya mzuri vinapanda muini, ini natengeneza ndani globule blanc na globule rouge, ndio vinasaidia mwili wa mtu. Sasa kama wewe unakula kulaka chakula hakia toka mwestoma unatia chengine, hakikubaliwe vile. Sasa tumewaandalia kitu ambacho tutakachokomeshea yako. Kama vile tunda. Tunda ambayo inaitwa anana.
Anana. Ndio.
Tulipenda tuzungumzie anana. Sudi batu bako kwabo anaweza acha kununua anana. Anaenda kusoko, hata nunua anana, ananunua kitumbula. Unaona kitumbula?
Hapana.
Ni kitu ambacho wanaita ndazi.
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 Kinakuwa butamu mwalimu.
Mama anaenda kusoko hata nunua anana, ananunua kitumbua.
Kitumbua. Benye.
Benye, unaona ameuza kindazi, iko barabarani, mama anakula kindazi. Mama mwenye, unaona ni mama mheshimiwa beko anakula ndazi na mubarabara. Na tulikuwa tunapenda tumwambie ya kwamba pana nafasi ya kununua benye, pana nafasi ya kununua kitumbua au ndazi, nunua anana.
Anana.
Kuko sababu anana ni tunda nzuri.
Tunda yenye inasaidiaka mwili wa mtu. Unaweza itengeneza ndani juice, yani jus. Unatengeneza mwanana, unaitia mkamashini, unaseaga, unakamata ile mtobe ya anana.
Lakini wote hawana kamashini.
Wanaweza kutwanga, anatwanga mukinu, anana inatokaka ndani mtobe. Natunzaka na magonjwa yenye wanaita typhoid.
Typhoid.
Unaona bale bantu benye banagonjwa matumbutumbu, malaria ya ndani matumbutumbu yenye haibatokeko. Banaweza itunzisha ile mtobe ya anana.
Ndio.
Ni kutwanga mukinu, unailegeza, kisha unaona kama mai haitoke ndani ya mingi, unatia mai kidogo. Kumsa mnatoka mtobe.
Ndio.
Ile mtobe unaikunywa. Unakunywa kwa veri. Veri unaitumia asubuhi, veri unaitumia kwa magharibi, ni dawa nzuri yenye inaweza kusaidia mfuko wa chakula, yenye inaweza kusaidia tifoide mu matumbutumbu, yenye inaweza kusaidia katika viungo vingi. Ndio maana katika kitabu ninacho, kitabu ambacho kinasema Turejee Edeni. Ukarasa wake ambaye atakayesoma ni ukarasa wa 19. Mwa hii kitabu walizungumza wakasema anana. Wakasema ya kwamba ina vitamini A, ina vitamini B na ina vitamini C.
Anana.
Iko na vitamini tatu.
Ni ya maana
Iko na vitamini A, iko na vitamini B, iko na vitamini C. Mama mwenyewe anajua ya kwamba watoto wake wanahitaji vitamini C. Anaweza fika kusoko, ananunua anana. Mwengine mwenyewe hayue maana ya anana, yeye ananunua kitumbua, yani ndazi. Kumbe tunapaswa tukule chakula chenye kinastahili katika miili zetu. Kwa kumalizia, unajua na wakati wa kukikula, haiko kugikula kula, haiko kugikula busiku, haiko kugikula saa zenye hazistahili, ni kukula wakati yenye nastahili.
Asante mwalimu.
Na unakikula kile chakula chenye kinaweza kujenga mwili, kinaweza kukinga magonjwa, kinaweza kuimarisha maungo ya mwili wako. Mungu awabariki sana.
Amina. Asante sana mwalimu, Asante sana mwalikwa wetu Butoto, asante.
Asante.
Mungu akubariki. Tukumbushe wapendwa wasikilizaji kama hawa ni watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo. Tulikuwa na mada inayosema kwa nini tunakula. Tumezingatia ya kwamba tunakulaka kusudi tuishi, si kuishi kwa kukula.
Ndio. Ndio.
Tumezingatia ya kwamba kuna chakula ambacho Mungu ameumbia mtu kusudi ale au akule.
Akule.
Tumezingatia ya kwamba katika awali mtu ambaye alitoka mikononi mwa Bwana alimuumbia matunda, mboga majani na nafaka kusudi akule akomale vizuri.
Asante.
Kusudi watu wakuwe Wakristo wa kweli, Wakristo wanaoimarika wanapasha kula chakula nzuri na kukikula kwa saa ambazo Zinastahili.
zinastahili.
Asante sana kwa wapendwa wasikilizaji. Asante, mlikuwa pamoja na watengenezaji wanaofanya kazi ya uwisho na matengenezo, mkiwa na Thomas Mugorozi pamoja na ndugu yetu Asante sana.
Byamungu Butoto. Bye Bye.
Kwa sababu tulianza kwa maombi, tunakomesha kwa maombi.
Asante.
Tunakushukuru Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru sana kwa sababu umetuandalia mada nzuri inayosema kwa nini tunakula. Asante kwa wapendwa na wasikilizaji, utupe akili na hekima ya kuweza kukula vizuri wakati utakapokuja, sisi sote tukulaki mawinguni.
Amina.
Uwe nasi katika programu za leo, ndilo ombi letu katika jina la Yesu.
Amina. Bye bye.